Juu ya baiskeli, Victorine Juma Awori, mzazi wa watoto watatu mwenye umri wa miaka 29, anawahi shuleni ili kupambana na mtihani wake wa kwanza wa kitaifa wa kidato cha nne. Victorine alilazimika kuacha shule akiwa kidato cha kwanza mnamo mwaka 1998 baada ya kupata mimba. Hata hivyo hakutamauka.
Nilikuwa na ile desire ya kurudi shuleni. Nikasema nisa, nilikuwa naomba tu, naambia Mungu siku moja natamani nirudi shuleni. Nikaambia Mungu one day unikumbuke.
Uchochole na dharubu za maisha zilimshinikiza ajikongoje arudi shuleni. Kwa msaada wa wahisani, mwaka 2009 Victorine alijiunga na shule ya upili ya Busijo na sasa ni kati ya watahiniwa zaidi ya 400,000 wanaofanya mtihani wa KCSE. Lakini dhiki za masomo kwa mzazi huyu bado ni kizungumkuti.
Hawa watoto ni watoto wenye kila wakati wanagonjeka gonjeka. Sasa unaweza pata wanagonjeka na kesho yake ni mtihani. Sasa iko beba watoto upeleke hospitali. Hata kuna siku nyingine nilitoka hospitali ward kama nimelala 2 days. Nikakuja tu hivi nikapitisha watoto nyumbani na nikakalia exam.
Kwingineko, mkongwe mmoja wa miaka 50 alijiunga na wafungwa wenzake 16 katika gereza la Naivasha kufanya mtihani wa KCSE pamoja na watahiniwa wengine kote nchini. Baada ya panda shuka tele ujanani, fahamu zake za ukongweni sasa zinamshurutisha ajiendeleze kimasomo bila kujali umri wake kama kikwazo.
Nilikuwa nimesoma mpaka kidato cha tatu previously mwaka wa 1980. Alafu sasa juu ya saa hali vile ilikuwa ya ujana, saa ikanifanya nikawacha masomo kiasi, alafu nikaingilia kazi.
Vilevile watahiniwa kote nchini wamelazimika kusalimu amri ya kufanya mitihani kwa uadilifu baada ya baraza la mitihani kusambaza zaidi ya maafisa wa usalama 13,000 katika vituo vyote nchini, hasa maeneo sugu kwa udanganyifu. Omar Kibulanga, Citizen Nipashe.